Ona tuhurumie tu wallahi, tuhurumie tu.
Sasa
Hapana bro, mimi siwezi wahurumia.
umesikia nini? Unaona huyu dem yako ametuambia kwamba wewe ni side chick na huyu ndio main chick.
Tunaumia akimtusaidie, mtusaidie tutuanishe.
Wallahi.
Sasa sielewi huyu saying. Unajua sisi tulikuwa mission yetu tukapatana na hao watu wamekomana kwa hii msitu.
Tuhurumiane tu, tuhurumiane tu.
Nasikia uchungu.
Sisi hata tuwajui, hatujawahi waona.
Jumi cheki bro,
Eh?
Tunaumia, tunaumia.
mudem ni jana akinipigia simu aliniambia kwa ni emergency kama naweza muokolea 10K.
Eh? Eh?
Nikamwambia kwa sahii sina, acha nipigie beshte yangu, akanitumia.
Mhm. Mm.
Akaniambia kuna mahali ufaa waende na lazima waende.
Mhm. Mhm.
Juu nikamwambia ni sawa, atafanya nini ataenda.
Mhm.
Nimempigia simu akaniambia kwa Kisumu, afaa ndo asome Kisumu.
Mhm. Mm.
Sasa saa hii ananiambia ako hapa. Anafanya nini hapa?
Ilikuwa ende Kisumu.
Ilikuwa ende Kisumu.
Huyu.
Ilikuwa ende Kisumu, kuna vitu zenye walikuwa wanasoma.
Mtusaidie haki.
So bado ako shule bado huyu.
Huyu bado ako shule, ndo ako third year.
Ako shule tadia.
Oh, ako tadia.
Eh.
Na huyu mwingine, huyu dem namjua.
Sasa huyu ndo simjui sana, nataka nimjue vizuri.
We, mi ni demu yake, unatakaje?
Cheki, we ni demu yake aje? We ni demu yake aje?
Nasikia uchungu.
Mi ndo demu yake.
Silikutana naye campus akaniambia hana mtu, mi ningejuaje?
Huyu dem tumedate na yeye 4 years. Na wewe
Guy, aki
4 years.
nimedate na huyu dem 4 years.
kumbe uko na mtu na uliniambia unanga mtu.
Wewe umedate naye for how long?
Tumedate for like 4 years sahi.
Huyu na huyu mwenye umekomana naye umedate for how long?
For 3 months tu, hatuja date for long.
Wai.
Mbona bebu ulinidanganya uko Kisumu? Mbona ulinidanganya uko Kisumu?
Naniumiza.
Alikwambia ako Kisumu.
Mimi aliniambia uko Kisumu.
Aki tunaumia aki.
Kwanza ilikuwa nimtumie fare leo.
Pole.
Arudi.
Arudi. Sasa mnanipigia simu mnaniambia kuna emergency.
Aki tunaumia aki.
Naumia haki, tusaidie tutoanishe.
Hii ndio emergency imepatikana hapa. Unaona? Hii ndio emergency imepatikana hapa.
Mimi kitu yenye naweza fanya hapa, mimi hakuna mtu mwenye naweza saidia.
Aki usitufanyie hivyo.
Juu niko na mashughuli nife niende nifanye.
Aki
Tutoanishe.
Hapana.
tusaidie.
Unajua wewe ndio ulikuwa napenda.
Kai, ati nini?
Kama ulikuwa unapenda, mbona unafanya hivyo?
Ati nini wewe? Ah? Ati nini ulikuwa unapenda na
Sasa hiyo upendo yenu
Wewe
uliniambia una
wekeni pamoja na mimi naenda.
tumepatana juzi. Wewe tumepatana juzi.
uliniambia una mtu aki.
Si tumepatana juzi.
Mbona unanifanyia hivyo?
Na huyo tumedate naye for long.
Ona
Wahurumie
Siwezi
umepata
tu.
wahurumia bro.
Wape last chance, pe last
Ingekuwa hapana
Tumepatana tu juzi
chance.
bro, ingekuwa ni demu yako amekufanyia hivyo, wewe ungefilaje?
hapa.
Najua ningefeel lakini pe last chance.
Ungefilaje? Kwanza kitu mbaya ni huyu dem ananitumia vibaya hiyo pesa yote, akitaka nimtoanishe, ekele hapa mita 1.
Mhm.
1 million.
Kama si hivyo,
Wewe mwenye anafanya maneno.
Lakini sasa unaona wakiendelea kukaa
huyu mwenye anafanya hiyo
Kela 1
hivi,
maneno.
million.
sijui nasikia ni kakiumba. Unajua ingekuwa na
Tutoanishe.
Wacha wakufe.
mwanaume, kakiumba ndio imekwama.
Wai, aki usifanye hivyo.
Iliingia kwa huyu na ikaingia kwa, yani ilikuwa hivi, imeingia hivi.
So unajua zimekwamana.
Sasa
Imeingia kwa huyu na imeingia kwa huyu.
Rough bado pia si poa.
mimi bro, mimi hakuna hapa mtu mwenye nasaidia.
Akimsaidie tunaumia.
Hao wajinga ule ukitaka niwasaidie, wekele pesa zangu. Huyu dem namtumia pesa na kuja napatia huyu dem.
Aki usitufanyie hivyo. Wewe.
Wa agree, huyu dem anipe pesa zangu, huyu anipe pesa zangu.
Lakini isha happen, isha happen.
Aki
Sasa happen.
Acha isha happen.
msitufanyie hivyo.
Tusaidie
Ona we ulipatana na wapi huyu akukwamana?
Mita 1 kama si hivyo mimi naenda.
Aki tulipatana campus
We
Guys, maana
na
oh, nasikia.
ndio hao guys.
akaniambia hana mtu.
Mlipatana campus akamwambia na mtu.
Wachana campus ni wabaya pia.
uchungu haki.
Na wewe ukafurahi umepata mtu.
Eh.
Sasa umejifunza.
Sasa pesa zangu ndo zilikuwa zinakulea.
Unaambia nani umesikia kama sina pesa?
We, unaongea vibaya na unataka niwasaidie.
Nasikia uchungu.
Pesa zangu ndo zilikuwa zinawalea.
Wacha kuumiza, unataka
Hapana, wacha waumie na bado
Tunaumia.
Haki mtusaidie.
wacha
hawajaumia, na wacha wiki moja.
Aki woi. Aki usitufanyie hivyo aki
Hapana.
Tusaidie.
Mnasikia mnaachwa for one week.
tunaumia. Ai, one week ni mingi.
One week.
One week msaidie tu sahi haki. One week ni mingi.
Hapana. Ekele pesa zangu hapa, mwekele tuachane kwa uzuri.
Aki hata sina nguvu.
Sasa nikuulize wewe ulienda wapi kwa ulienda kwa Lumanzera ama
Aki tutoanishe tu.
Yaani unanifanya ona sasa kumbe
ulienda kwa mganga ama ulienda wapi?
Hapana,
uko na mtu ni
ulienda wapi?
hiyo naye ni siri yangu.
mganga.
Venye huyu mdema atakuja kusema ukweli, ndaleta huyo mtu mwenye alifanya hivyo ndo atawafungua.
Mm.
Kama ataniekelea.
Yaani mpaka unafunga demu na kwa maana.
Ona wewe sema ukweli. Wanasema
Kumbe uko na mtu mwenye ni mganga na aniambii akiona sasa.
ona ona wewe nikuulize. Sinasemekana ulikuwa inafaa
Ongea, ongea. Ongea.
Ogopa bibi ya wenyewe.
Sinasemekana wewe inafaa ukuwe Kisumu.
Na anafanya nini hapa kwa msitu?
Kisumu alikuambia Kisumu anaenda kufanya nini?
Mimi waliniambia wanaenda tour na walisema hiyo tour lazima wafanye nini waende.
Mm. So
Ikabidi nikamtumia 10K nikamwambia aende, walikuwa wanamaliza wiki moja.
mm.
Sasa mnanipigia simu mnanishtua mnaniambia ati demu yangu ako hapa aje.
Mm. Mm. So tuseme wewe uko campus, wewe uko shule, wewe uko campus, wewe
Anafanya nini hapa? Mimi siko, mimi nilimaliza.
Uko job saa hii.
ulimaliza, wewe uko job.
Sasa niko kazi, mimi ndo naeka huyu demu hii Nairobi.
Wewe unamuweka Nairobi huyu dem.
Mimi ndo namuweka kila kitu.
So hiyo nyumba anaishi ni wewe ndio unakuwa
Unamlipia.
Ndio nalipa kila kitu kuanzia kwa fee kila kitu. Udemu hadi udemu akiona
Mpaka manguo, food.
Siambiwa.
Akibe pole.
kitu poa, naweza ng'ang'ana nitafutie udemu venye atavaa, namweka maisha fiti, heri najinyima.
Mm.
Imagine bro, najinyima. Naweza hadi naweza siwezi tumia mamangu hata kama ni 50 bob, siwezi nakosa kumtumia, natumia udem, alafu udem anakuja ananifanyia hivi.
Mm. We.
Tusaidie akili tuanishe tu.
Wewe unasema ulikuwa unalipa nyumba, ulikuwa unalipa nyumba gani?
Si nilikuwa nakulipia babe.
Ulikuwa unalipa nyumba gani?
Sema ukweli babe, si nilikuwa nakutumia.
Hebu sema hizo pesa zote zilikuwa zinaenda wapi?
Pesa yenye ulikuwa unatumia ulikuwa unapeleka wapi?
Yaani nikunaona.
Nazisave tu kwa simu yangu.
Unazisave?
Eh?
Aya, hizo zenye umezisave transfer kwa simu yangu.
Hebu angalia hapa kama kuna do.
Nashindwa. Sasa nikuulize. Kuna hao watu ni malaya sasa. Kama sasa ati.
Hebu angalia hapa kama kuna, unajua pin yake, hiyo ni namba, hiyo ni
Eh?
Najua.
simu yake. But mimi niko sure kuna kitu hapo.
Sasa kuna hao watu ni malaya chakata kile, si ndio?
Hadi M-Pesa ni zero.
Tusaidie aki.
Huyu demu anapeleka ngapi pesa?
Ni zero. Hebu nione.
Anapeleka ngapi do?
Lesbian nyinyi ni malaya jameni.
We M-Pesa yako ni 10K umepeleka wapi?
Lesbian.
Na si ni jana.
Lesbian nawaambia mnisikie.
Si unasema ulimtumia jana?
Nilimtumia jana do. Mbona M-Pesa yake inasema zero?
Lesbian.
Hizo pesa amepeleka wapi?
Nyinyi
Madam, pesa zangu ndo zilikuwa zinakulea.
ah,
Hapana. Hapana.
Tunaumia.
Ibra, simu
useme
Ah ah.
yao iko wapi? Hebu angalia simu yao mahali iko.
simu nyeusi
Tuangalie M-Pesa. Atufungulie simu yake pia tunataka tuangalie.
Naumia aki.
ya huyu. Hebu angalia simu ya huyu.
Hmm? Wako na simu, walikuwa wamelalia.
Simu ya huyu mtu iko wapi?
Tusaidie aki.
Simu iko wapi?
Aki mnatuumiza.
Ameficha simu, ni kama amelalia huyu. Ameficha.
Cheki, leta simu, toa simu madam, toa simu.
Tunaumizwa.
Ni kama
Hakuna venye naweza safisha mdemu alafu kuja kulevo mdemu wangu, haiwezi.
Nasikia uchungu.
Haiwezi. Hapana.
Aki babe tusaidie.
Lakini mnakuwa mnaelewana.
Mi sasa hivi si babe, niite jina yangu.
Mlikuwa mnaelewana.
Tusaidie.
Mi si babe.
Tuanishe.
Mi si babe, niite jina yangu.
Unajua wewe ndo main, nakupenda,
Simu iko wapi?
Hapana.
Simu.
tutoanishe.
Haya, tunampenda shwali.
Nataka simu ya udem, nataka simu ya udem. Nataka simu ya Naangalia, ni kama nini hapa mnalia.
angalia simu yake amelalia. Amelalia, hebu angalia. Msukume hivi, msukume na
Msukuma hapa.
Ona shida
huko.
Sukuma huko.
yako ni usinishike.
Msukume na huko. Toka.
Cheki, acha mdomo, acha mdomo, tunataka simu.
Ndio hii.
Nasikia uchungu.
Ndio hii. Ndio hii simu yake.
Nasikia uchungu. Babe tutoanishe.
Kama ni fingerprint tuweke fingerprint na yeye. Atufungulie simu.
Eh, okay.
Yaani mnalalia mpaka simu. Nyinyi hii, mnataka usaidizi na hamtaki kusema ukweli.
Tusaidie aki.
Kitu naumia haki.
Amesikia utamu sana.
Tunaona huyu demu alikuwa na save pesa.
Haina lock. We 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 we.
Ona tu hizo pesa zote.
Hii, angalia tu zipe. Wewe
Namtumia do anakuja anaweka mtu mwingine.
We niache, shida yenyu ni nini?
Cheki madam, acha mdomo. Pesa zangu zinanipea.
70,000. Ibra 70,000.
Tutoanishe, acha kuongea mingi,
70K.
Mimi hakuna chenye natoanisha.
tutoanishe.
Sasa imagine huyu ako na 70,000.
Keleni hapa mita moja ni wawache.
Huyu ako na 00.0 pesa. Sasa hizi ni pesa zako.
Ati pesa zake na ni pesa zangu.
Hizi ni pesa zangu. Hizi ni pesa zangu madam.
Wewe unafanya kazi gani campus? Wewe unafanya kazi ama unasoma?
Natumiwanga do mimi na wazazi wangu.
Na nani? Nani anakutumia?
Yeye anatakaje? Mi pesa yake skuli, mi nalishanga ude.
Unataka tupigie mama, tupigie mzazi wako?
Mfanye nini na mzazi wangu? Hiyo iwahusu.
Itabidi tumepigia mzazi wako.
Eh, itabidi.
Sasa itabidi
Unajua huyu madam anaongea vibaya na ananikasirisha.
Wewe unaniumiza wewe, acha ujinga we bro wewe.
Sasa fanya hivi bro. Fanya hivi venye huyu mdemu atacha mdomo mtanitafuta, niko na mashughuli.
Nasikia uchungu aki.
Hapana, tufanye hivi, tufanye hivi.
Hapana.
Okay, kama unampenda you can do it. Unaweza mtoa, yani unaweza watoa kwa hii hali kama unampenda. Alafu mambo mengine mtamaliza.
Hapana bro, siwezi.
Aki usikue hivyo walai
Aki tusaidie,
Siwezi fanya hivyo, siwezi fanya hivyo.
Donje.
tusaidie. Aki tusaidie.
Mi demu ananidanganya na mali fulani.
Ona, si useme ukweli.
Nasikia uchungu.
Wa-
Tuseme ukweli.
Kwanza aibu ni ako kwa msitu.
Mbona ulimdanganya unaenda Kisumu?
Haya.
Eh? Mbona ulidanganya unaenda Kisumu kumbe unakuja hapa?
Juu ilikuwa tupatane na huyu leo.
So ulikuwa unaenda kumspoil.
Kisumu ilikuwa niende kesho, so tumeet na huyu wangu leo. Alafu hii shit ika happen.
Nikuulize, wewe ulikuwa unaenda kumspoil
Eh,
kwa pesa zenye umetumiwa?
si nilikuwa na save sasa ni zangu.
Sasa una save kwa simu yake.
Kwa simu yangu, si ni zangu sasa.
Na simu yako ni 0 point sijui what, M-Pesa ya balance ni 0.00. Ya huyu inasoma 70.
Kwa tuna buy my drinks.
Ya huyu inasoma 70.
Kwa tuna buy my drinks ndio maana pesa yangu ikaisha.
Huyu anakuibia wewe.
Mnaishi nyumba moja?
Oh.
Hebu ongea, mnaishi nyumba moja.
Au basi ni kama
Mi naishi kwetu, unatakaje?
Ongeeni. Na msiniongeleshe vibaya madam.
Oh, unaniumiza, unajua imekwama
Usiniongeleshe vibaya.
so nikuulize hiyo 4 years wenye mlikuwa na huyu umemkinga juzi ama umemkinga kitambo?
ndani.
Nilimkinga kitambo.
Mhm.
Juu kuna message nilipata kwa simu ya huyu mdem, nikamuongelesha.
Mhm. Mhm.
Tukachana na hiyo story.
Mhm.
Kuja akaniambia, beba iko hivi iko hivi, ni rafiki.
Mm. Mm.
Si mimi nikachorea hiyo story.
Mhm.
Sasa nikakujanga kujua by the way, huyu dem anipeleki poa.
Mhm. Mm.
Na venye tunapelekana, acha nifanye kitu.
Mm. Mm.
Nikaenda nikafanya tu mambo zangu, nikamwambia daktari akaniambia, wewe fanya hivyo usikuwe na wasiwasi, kazi nimekufanyia poa.
Mm. Mm. Mm.
Utapigiwa tu simu, udem akifanya hivi utapigiwa tu simu mali fulani, ama utapigiwa simu mtu fulani amefanya hivi amefanya hivi, kuja. Na ni ukweli, daktari sasa aliniambia ukweli.
Wewe kumbe una date na mganga wewe.
Si ndio yeye mmeniambia ukweli?
Uni mganga unaniletea hapa, kumbe una date na mganga.
Si hivyo. Sikuwa najua alinikinga.
Mama hiyo.
Sikujua alinikinga,
Ungeniambia
Nasikia sijui anakuita mganga, sijui mimi hapo siwezi ingililia, wacha nisimame na hapa juu juu
sikujua alinikinga. Sikujua alikuwa na date wa mchawi.
ni
mimi.
Sasa mimi nimeongea sasa nitafanya.
mganga.
Hapana bro, kama ni wewe.
Mm.
Sema umeenda kazi, umeacha bibi yako kwa nyumba, umemwambia fanya hii fanya hii, upigwe simu uambie bibi yako uko kwa nyumba nyingine, wewe
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Nasikia uchungu haki.
utafanyaje?
Pia mimi nimechoka, kinaumia.
We.
Na bado mjachoka, na bado mjachoka.
Ambia mganga wako atuachilie, ambia mganga atuachilie.
Siwezi, siwezi, bado hamjachoka,
Aki tuachilie,
Tunaumia.
hamjachoka,
tuachilie haki.
Mwambie nitamlipa
hamjachoka.
Tuachilie.
haki.
Hapana, sitaki pesa.
Hata kulipa, atakulipa. Si umesema unataka dondo tuachilie.
Hapana.
Huyu hakuniambia ako na demu haki, ningejua singedate na yeye.
Ona, kwani hiyo nyumba yenye mnaishi aungekulana na huyu huko?
Bwana.
Ningekulanaje na yeye huko na kumbe yake ako na mtu oi.
Na mbona mnakuja kulana kwa vichaka? Hakuna lodging.
We tulikuwa na feelings, wewe unatakaje?
Hakuna nini. Sasa hizo viburi zenyu mkule hizo viburi zenyu.
Oi, aki oi.
Aki tusaidie we, tusaidie, tusaidie aki
Mimi hakuna chenye nasaidia.
Tunaumia.
Cheki bro, acha mimi niende.
tunaumia. Tunakufa, usiende.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Acha mimi niende.
Ngoja kwanza. Okay, unaweza wafanyia aje basi?
Wewe unaweka mama.
Usiende, tusaidie haki.
Sasa wabaki hapa. Naona ndio hiyo nguo zao hapo hivyo. Mvua itawanyeshea hapa.
Sasa shwari.
Usiende haki,
Tusaidie.
Hadi hizi mnafanya nini shwari?
tusaidie.
Hiyo ni ya huyu, ni ya huyu.
Hizi ni upuzi gani zenye mnafanya?
Hii ni ya huyu.
Oi!
Hizi ni upuzi za gani zenye mnafanya kwa vichaka?
Aki unatuumiza, unajua iko ndani.
Na kutumia do unakuja unafanya hivi. Shwari.
Tusaidie, acha kutupiga.
Unajua iko ndani, aki usitupige, inaumiza.
Hapana.
Mhm.
Bro, acha mimi niende. Kuna kazi yenye ni macha ya mtu.
Woi.
Aki usiende, tusaidie.
Wacha nitakaa chini nifikirie kama nitawafungulia ama sitawafungulia.
Aki usitufanyie hivyo.
Fanya hivi, fanya hivi.
Usiende haki.
Isha happen, isha happen. Maji ishamwagika, ishamwagika. Ushajua ya kwamba na alikuwa anakula pesa zako ni huyu. Unaona? Huyu ndio kula pesa zako.
Usiende haki, tusaidie.
Lazima nikae chini nifikirie.
Usiende.
Lakini pia ni painful slack.
Hiyo ni painful.
Tunaumia haki, tunaumia, usiende.
Lakini pia bado anaumia.
Acha umie.
Hata ukienda wanaumia.
Fanya jambo basi wasilale hapa.
Uchu sikia bro, unaona uchu venye natafutanga pesa, hivyo ndo na feel.
Wawili.
I feel venye natafutanga pesa. Siwezi okota tu dem from nowhere, nakuja na mjenga na mbilia life. Mimi nashinda nikisafa huko nje, alafu nakuja na nikuja na nifanyie upuzi kama hii. Na bebea watu maji bro. Ili niweke huyu dem fiti, alafu anakuja ananifanyia hivi.
Woi. Acha kunivuta, nasikia uchungu.
Msilie, mtasaidiwa.
Huyu dem namlipia nyumba 6K. Na mimi naenda
6K.
Wewe unamlipia 6K na mimi namlipianga 10K.
naishi. Na mimi naishi kwa nyumba ya 25.
Wewe uko na akili wewe.
Kwa nyumba ya 25 bro, hadi sina mattress. Juu ni fresh huyu dem.
Sasa unaona unafurahisha mtu mwenye anajifurahisha.
Sasa mtamuona.
Unaona unafurahisha mtu.
Alafu ni expect bro, ikuwe tu rahisi rahisi nimfungulie kirahisi. Surely.
Lakini bado pia ni ngumu, lakini bado pia kama binadamu pia kuwa na moyo wa utu pia.
Mtusaidie haki, tunasikia uchungu.
Aki kuwa tuna utu.
Hapana, yeye angekuwa
Sahau tu,
Kuwa tuna utu.
na roho ya utu bro, angekula pesa zangu, angeniambia kama hii relationship haiwezi, angekanyaga.
sahau.
Sasa nakuja ananifanyia upuzi kama hii. Bro, jana nilikopa loan, nilikopa loan. Sasa nasukuma maji. Sasa nafanyia deni hadi sikuli kuanzia jana sijakula hadi saa hii.
Hiyo 10K yenye ulimtumia ilikuwa ya loan.
Ilikuwa ya loan. Niliambia beshte yangu aniokolee. Hadi nilimdanganya nikamwambia manzi yangu ako OC, nataka do.
Wewe mbona unafanya hivyo wewe?
Kumbe yuko OC, hapa ndio OC.
We guys, aki walai
Aki si kwa ubaya babe, nisamehe.
Mimi usiniite babe, niite jina yangu juu
guys.
Nisamehe aki, tutuanishe babe, nakupenda, tutuanishe.
unanikasirisha. Niite jina yangu. Mi si babe wako kuanzia leo. Kuanzia leo tumeachana.
Basi tutuanishe basi, tutuanishe ndo uende basi.
Siwezi watuanisha.
Wenda ukwenda uze maji wewe, acha ujinga.
Siwezi. Na alafu madama ananiongelesha vibaya, mnataka aje?
Wai! Aki imegwama, aki tunaumia.
Tusaidie ndo uende babe aki.
Sikazaka. Mkaikti.
Cheki bro, mnaniwestia time. Mimi nataka kuenda.
Ai, aki tusaidie.
Sasa ona,
Tusaidie
Au
okay,
haki.
umewapata ni watu, tuseme ni watu wako washughulikie.
fanya hivi.
Mimi
Fanya hivi.
Tusaidie haki, tunasikia
msiniweke kwa hiyo ngori.
Unaweza ongea na daktari kwa simu sahi?
uchungu.
Hapana.
Mpigie tu, mwambie tu.
Siwezi ongea na yeye
Pigie tu.
Mpigie washa kwa
Pigie tu.
saa hii.
maana, washa kwa maana.
Hapana.
Fanya hivi, watuanishe, alafu kesi ingine mtaendelea baadaye.
Baadaye tu.
Utasolve case after.
Tukisema tukiendelea kesi na hao watanilipa nini?
Lakini tuanishe tu alafu ndakulipa.
Like sasa unaona hizo pesa zenye ziko kwa M-Pesa ya huyu utatransfer kwako. Ni venye tu hatujue M-Pesa pin, tungesha transfer.
Wasamee tu. Unajua sasa dunia ni mviringo.
Simu zao niko nazo, unaona? Simu zao niko nazo.
Tusaidie tu haki na uweze.
Unaona mpaka ni kama wameweka, unaona mpaka wameweka cover the same.
Bro, hizi saidia tu mtu rahisi rahisi. Hapana.
Unaona?
Mtu hawezi, yangu haiwezi enda hivyo.
Cover yao ni almost the same.
Maji mtu anakuja ananifanyia hivyo sure.
Simu ni the same.
Jimmy, umeona Jimmy? Bibi wenyewe ogo.
We na wewe unasema nini wewe? Kikuhusu achana
Mimi si
Cheki, acha mdomo, acha mdomo,
nayo.
oh, tuende.
acha mdomo.
Wewe
Aki msitufanyie hivyo.
Wacha unatuumiza.
Fanya hivi, acha tuende wakule vitu zao.
wewe, kuanzia leo lazima
Hapana.
Tuende haki.
ujue cha mtu mafi. Umesikia?
Mimi sikujua ni wake.
Umesikia? Cha mtu mafi.
Na huyu mdemu ana kamauru sana.
Amekaa maoro sana huyu.
Cha mtu ni shonde.
Baba, mbona ulinikinga wewe?
Mimi nimekwambia usiniite babe.
Mbona ulinifanyia hivyo?
Mimi nimekwambia usiniite babe, niite jina yangu.
Mbona ulinifanyia hivyo? Mbona ulinikinga?
Niite jina yangu.
Wewe ni mchawi.
Cha mtu
Ukikula pesa zangu
Wewe ni
shonde.
ulikuwa una
Wewe ni
mchawi.
expect nini?
mganga wewe.
Wewe ni mchawi mkubwa wa dunia mzima.
Mtu namba yenu nipatie nipigie mwambie atafute watu.
Fanya hivi, we enda uongee na udaktari, sawa?
Wewe ni mchawi mkubwa.
Tuwasaidie. Kushatoanisha hii hali kwa sababu wanaweza, unajua wamekaa sana.
Eh. Umekaa.
Wamekaa sana. Hawajakula, hawajafanya nini, wako tu hapa.
Hadi hapa mali niko pia mi bro, sijakula. Sijakula pia mimi.
Jonte tusaidie tu haki.
Sasa unajua sasa hawa wamelia sana kwa usaidie, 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 usaidie. Unaona? Na kuna hiyo uwezo saidia watu.
Ibra, kama unaweza wasaidia, unaweza wasaidia, unaweza wasaidia.
Uko na uwezo usaidie tu watu. Eh?
Nimeishiwa nguvu.
Alafu usaidie hawa, achana na yeye, move on life yako. Wewe move on life yako.
Mimi ningekuwa nakuomba kama unaweza watoanisha, then kama unaweza kuja na huyo daktari mwenye umesema sijui daktari sijui ni nani mwenye anajua uwezo wa kutoa hawa.
Eh? Mm. Unajua watu wachana by the way. Unaona? Eh.
Kwa sababu sisi hatuwezi ingilia mama, sisi tulikuwa mission yetu, unaona? Baada sisi hata ndio ile tuna record pale.
Ndio ile pale kamera pale.
Sisi kamera yetu ndio ile pale. Sisi tuko mambo yetu.
Unaiona pale?
Sasa ile harakati ya kuzunguka zunguka tukafanya nini? Tukakutana nao. This is what happened.
Tusaidie haki, tunaumia.
So guys, let's see how venye watatoana.
Tukaenda home, tukakuja hapo hivi.
Kutoanishwa kwao. Watch next episode. We are coming. Wait. So, let's subscribe, comment, like and share. Tuambie, is it good?
Yeah.
Chenye unaona hapa mbele. Guys, what you see here in our society ni poa kweli?
Watu mtandaoni.
So let's share, comment the video kwa sababu tutawaletea muone venye watatoanishwa.
Wanaoma kabisa. Eh.
Unaona?
Mimi nashangaa nitafanya aje?
Huyu amesema ya kwamba kuna mtu ambaye anajua alienda kwake dawa nini nini akakwamana. Kumbe mdem alikuwa amekingwa. So let's meet in the next episode.